Ukiwa na uwanja wako nyumbani upati shida kutafuta namna gani ambavyo unaweza kupata matokeo. Hivi leo Geita Gold wamekipata cha moto hapa katika ardhi ya Sheikh Said Salim Bakhresa. Wenyeji wao walikuwa ni Azam Football Club na wamewaonyesha kwamba kutangulia si kufika na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Walitangulia kwa goli moja, lakini mwisho wa siku Azam FC wakarejesha na baadaye kuzalisha goli la pili na la ushindi kutokea kwa Idi Suleiman Nado. Naitwa Alhaji Zubeir Mputa, niko sambamba na MC Jadu. Karibu tuungane na HASHEEM IBWE, yeye ni afisa habari na msemaji wa Azam FC. Ni furaha kiasi gani katika mchezo ambao mmetanguliwa comeback alafu pointi tatu hizi hapa?
Inaleta raha kwa sababu kwanza sio mara ya kwanza kufanya hivyo, lakini ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, na uzuri wanasema Waswahili, uzuri wa kazi ngumu ni pale ambako itakupa mavuno ambayo ulikuwa unayategemea ili ufaidi baadaye wakati wa kujipa pole. Kwa hiyo leo hapa kwenye chuo hiki cha Azam Football Club Complex, hapa Azam Complex Football Club tulikuwa tunatoa kozi maalum inaitwa How to Beat Geita.
Chuoni hapa. Jinsi ya kumfunga
Geita ukiwa kwako, yani namna ya kumfunga Geita nyumbani kwako. Tumetoa somo leo, kila mtu ameenjoy na uhakika. Ilikuwa ni mechi dume, mechi ngumu, imeturudishia mechi ya Singida ile ambayo alifunga Idi Nado pia mwishoni kabisa, lakini nadhani kila mtu atakuwa amefurahia kile ambacho tumekifanya leo na timu yetu.
Kwa namna ambavyo mmecheza mechi ilikuwa bila shaka na pressure.
Sana. Mimi nimekaa yani na wish ungeniona, lakini ni kwa sababu nilikuwa na uhakika na kile ambacho vijana wetu wanaweza. Nafikiri kwanza tuna ligi nzuri msimu huu. Ligi imekuwa nzuri, imechangamka na kila mtu kwa nafasi yake amekuwa akicheza nafasi yake. Unfortunately ni kwamba ukipoteza alama yoyote ina count na ni ngumu sana kurudisha hizo nafasi, kwa sababu timu inapoteza mchezo leo, baada ya pengine wiki zingine 7-8 ndo anaweza kapata draw au kupoteza mechi, depends na nature, hasa kwa timu ambazo ziko juu pale. Kwa hiyo hata sisi wakati ambako tumetanguliwa nimeshika kichwa nikasema kuna kitu hakiko sawa, lakini tulifanya comeback tukarejea na hatujapoteza hii mechi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunajua kwamba tunatakiwa kuachieve nini kwa msimu huu, tutaendelea kufanya vizuri, ni ahadi ambayo tunawapa mashabiki wetu.
Kwa namna ambavyo ndo tayari mmekwisha kuhitimisha mzunguko wa kwanza bila shaka na alama 35 kwenye michezo 15. Ninyi kwenu mnajipa imani gani? Yaani tunaweza kuita kama alama 35 kwenye michezo 15, mnajipongeza, mnajilaumu au ndo kwamba tayari tumeshamaliza tutafute kingine?
Kama ambavyo tulimaliza raundi ya kwanza msimu uliopita na ndivyo ambavyo tumemaliza msimu huu. Mechi 11 ushindi, mechi 2 kupoteza, mechi 2 sare. Exactly ndio tulichokifanya. Kilichotofautiana tu ni kwamba kwa msimu uliopita tulikuwa na namba ndogo ya magoli. Ilikuwa ni goli 1 bila, 2-1, 1 bila, 2-1. Lakini safari watu wanachukua vikombe hapa. Kuna vikombe vingine hata kunyweka havinyweki. Na tumepiga piga sana hapa. Kuna wengine huko msalie mtume wameshika roho zao na wana bahati kwamba ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunajipongeza kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya, lakini zaidi tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi kwa ujumla na mashabiki wetu kwa kile ambacho wametusaidia kukiachieve kwenye raundi ya kwanza. Tunadhani kwamba tukienda kuianza raundi ya pili itakuwa ni raundi ambayo kila mtu hatataka kukutana na sisi sasa, kwa sababu azma yetu ya kuendelea kufanya vizuri iko pale pale, azma yetu ya kuanza ya kutoa vipigo iko pale pale, na tunachotaka ni tunamuomba Mungu sana sana sana. Safari hii kuna crew inaanza safari baada ya mchezo huu siku huu kuelekea Tabora, alafu timu itawafuata siku moja baadaye. Tunakwenda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Tabora United. Litakufa jitu.
Hapo kwa Tabora.
Sisi hatutaki story sasa hivi, ni mazungumzo uwanjani. Ukifungwa umefungwa, ukishinda umeshinda, tunaondoka.
Bila shaka mkiangalia pale juu, aliyoko juu yenu anazidi alama moja, alafu kuna yule mwingine ambaye yuko kileleni. Inawapa kidogo uchungu na hasira.
Sisi hasira zetu zote tumezielekeza kwenye kufanya vizuri kwenye kila mchezo. Tunataka tu kufanya vizuri, tunataka tu kushinda mechi, tunataka kufunga magoli mengi kwenye kila mchezo ambao tunacheza. Alafu tutaangalia sasa kwamba timu ambayo inashinda mechi, timu ambayo inafunga magoli itabaki mkiani au itakaa mid table. Ndio ambacho kwa hiyo sisi hatutaki kuongea kuhusu ubingwa, hatutaki kuzungumza kuhusu top 4, hatutaki kuzungumza kuhusu chini.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Tunataka kufanya vizuri kila mechi.
Ndicho.
Maana watu wanaangalia kwamba Simba na Yanga ushindani uliopo kwa sasa hivi ni kama Simba imebadilika msimu huu baada hata hususan ni namna ambavyo ujio wa mwalimu Benchika, na wenyewe mmeona namna ambavyo mlicheza nao, wakaja wakafanya comeback baada ya goli kutangulia, baadaye wakaja wakarejesha. Young Africans na wenyewe pia vita yao ya pale juu kileleni inaendelea kuwa kubwa. Ndicho wanachopima wao kwamba hizi matokeo yao yanaweza kuwapa nyie uchungu.
Matokeo yetu yanawaumiza watu wengi, ya kwao hayatuwazishi sana kwa sababu wana namna yao ya kushinda mechi zao. Na nilitangulia kusema, nilisema kwa enzi ambayo tuko nayo kwa hii miaka miwili tuliokuwa nayo, nafikiri ni miaka miwili mitatu iliyopita dabi imegeuka kuwa Azam na Yanga. Sio tena Azam na Simba wala Simba na Yanga. Hizo zimekuwa ni mechi za kawaida. Tunapokutana na Yanga magoli yanafungwa mengi, watu wanafungulia mbwa, kila mtu anaenda na shughuli zake. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu nature yenyewe ilivyo na vile ambavyo inaamua. Kuhusu matokeo mengine sisi hatujali, hayatushughulishi. Ukifungwa tutacheka, ukishinda tutamind, kwa sababu tunataka tusogee, tukae sehemu ambazo watu wamekaa. Ila tunasema hivi, barida
Unavyosema kwamba matokeo yenu yanawaumiza ila yao hayawaumizi nyie, ni nani unaona wanaumia sana?
ya kwetu sisi
Yanawaumiza
yanawaumiza wao. Najua kwamba yanawaumiza kwa sababu kuna timu mbili zimejimilikisha mpira wa Tanzania kwamba yani huu mpira ni wa kwetu, mapacha wa Kariakoo, kwamba huu mpira sisi ni wa kwetu, sisi hatustahili kufungwa, tunastahili kushinda tu.
nani na nani?
Ndicho ambacho sasa sisi kushinda kwetu kuna wakwaza wengi, kuna waumiza wengi. Tunawaahidi wataumia, wataumia sana, wataendelea kuumia, kazi wanayo.
Kwa wanasema Azam FC haiwezi kushindana kwa pamoja na Simba na Yanga wakiwa katika ubora. Yaani Azam walikuwa kuna kipindi walionekana ni vibonde dhidi ya Simba, alafu wakaonekana wanawanyanyasa sana Young Africans. Lakini sasa hivi imegeuka, wanawaonea Simba, alafu kwa Yanga inakuwa ni ngumu. Nini hiki?
Huyo ndio bwana ambaye hapendelei. Unaanza na mkubwa, ukimaliza unakuja kwa mdogo, alafu unarudi tena kwa mkubwa. Kila mtu kwa zamu yake. Watu wasije wakadhani kwamba pengine aina ya matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata na Simba hivi karibuni ni kitu ambacho tunabahatisha alafu eti kwa Yanga tunatepeta. Mechi nyingi za Yanga zinakuwa zina makosa mengi ya kibinadamu. Ndio kitu ambacho huwa kinatokea kwenye hizo mechi. Tunalazimika kufungwa, tunalazimishwa kufungwa, lakini watu huwa wanaona hali halisi ya kile ambacho kinaendelea uwanjani. Mpira unapigwa mkubwa. Nafikiri kwenye misimu miwili iliyopita tumetoa mechi ambazo zinaweza kutajwa kama mechi za msimu. Mpira umepigwa mkubwa, magoli yamefungwa mengi, kila mchezaji ameshowcase alichokuwa nacho na kila kitu kilikuwa kimefanyika kwa usahihi. So to us haituumizi, haituwazishi sana kuhusu wao wanafikiria nini kuhusu sisi, ila tunajua kwamba wanaumia na tunawaahidi wataendelea kuumia, wataumia, wataumia tena,
Na watapata maumivu ya
watachomwa na kiungulia, wataumia sana kama walivyoumia Geita leo.
Hamwasikitiki? Hamwasikitiki?
Ukizungumza kuhusu timu ambayo ni kubwa Tanzania, obvious tutazungumza na Azam FC. Hatushindi mechi kwa makando, hatulazimishi vitu, hatulazimishi viwanja vya watu.
Huwa hamna makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu kwenye mechi zetu sisi hakuna, ni mara chache sana. Nafikiri tulihukumiwa sisi na makosa ya kibinadamu pia mechi ya Dodoma ile, Dodoma Jiji nafikiri. Mamlaka zenyewe zilitoka zikasema ni kweli mwamuzi alikuwa na shida kwa kukataa goli halali la Azam FC. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu ambayo yalituumiza sisi, lakini sio mechi zetu sisi kuwa zimeumiza watu. Yeah.
Kwa umezungumzia mambo ya viwanja hapo. Nimeona tuwapongeze Azam, tuwapongeze na JKT Tanzania kwa kuwa na viwanja vyao. Siku hizi Simba ndio timu ambayo kidogo ina struggle kupata uwanja wake wa nyumbani. Azam Yanga wameshaupa mpaka Muda Complex. Yaani jina uwanja huu wameshaupa mpaka jina Muda Complex.
Wanaota wale.
Hivi mlivyosikia hii kaje Muda Complex?
Kwa sababu wanalipa on time na kiwanja ni cha kwetu sisi, hatuna wasiwasi.
Wanatoa hela vizuri.
Umeiona hii Azam Complex? Mjibu, anakujibu boss.
Ukiangalia mechi yoyote inayochezwa hapa, lazima kuna tangazo kubwa linaandika pale Home of Azam FC, acheze yoyote lazima lipo hapa.
Na hilo lilikuwa niliona kuna mtu aliyeka hoja.
Wale vimbele mbele wote ndio jibu lao wanalipata kwenye mabango hapa, Home of Azam Football Club.
Kuna mtu aliweka hoja babu zake akasema mtu anakodi uwanja, mabango haya si pia si anakodi? Mbona bado vitu vinapita?
Ukikodi uwanja ni uwanja.
Lazima itokee pale Home of Azam Football Club.
Haiwezekani yani.
Lazima ikae pale. Hiyo lazima. Yaani sasa unakwenda kwenye nchi ya watu unataka ushushe bendera. Bendera ya nchi unataka uishushe wewe? Haiwezekani. Bendera lazima itabakia.
Au uingie msikiti tayari una imamu wake, wewe una vitabu vyako 100 utake kuswalisha.
Utakuswalisha haiwezekani.
Uwezi. Hiyo ni ngumu. Huu uwanja unavyouona hapa, Huu unaendelea kubaki kuwa uwanja wa akademi yetu. Ni kiwanja cha akademi ya Azam Football Club. Tunajenga uwanja mwingine unabeba watu 30,000.
Unasemaje Hashim?
Kwa mazungumzo ya awali pengine watu 30,000. Tunajenga uwanja mwingine ambao tutaendelea kupiga maokoto kutoka kwenye hizi timu ambazo zinajiita kubwa afu hazina viwanja, na tunaendelea kuwafunga na kuwasulubisha kwenye viwanja hivyo hivyo.
Au wale wanaona uwanja huu hawapati matokeo ndio mnawatengenezea mwingine?
Hapana, tunatengeneza uwanja wetu sasa. Huu wanacheza madogo.
Machali.
Kwa hiyo ukitaka kukodi uwanja tunakuja tunakukodisha huku, sisi tunacheza ukubwani kule. Kwa sababu viwanja tukiwa hapa ndio humu humu wanatoboa toboa, kuna vitu wanashindilia shindilia humu havieleweki, wanashindilia sijui wanaweka humu humu kwenye uwanja kapeti.
Wanatoboa toboa humu.
Hii nyasi hybrid hii. Hii nyasi
Kuna watu wamefungiwa kwenye nahisi ni goli lile lile, wanatoa mataulo sio wanafanyaje?
hii nyasi hii nyasi hii nyasi unayoiona hapa ya bandia hii. Hii artificial turf inatengenezwa kwa viwango vya dunia. Mosi, mbili, inapatikana viwanja vya mazoezi vya vikubwa vya ligi kubwa Ulaya. Ndio nyasi hii inapatikana Afrika. Nafikiri kwa Afrika ni viwanja 4 au 5 ambao vina hii kitu. Sasa ukienda na watu tunawakodisha uwanja, humo humo wanafukua fukua, wanashindilia shindilia mavitu, wanachana chana kapeti. Haiwezi kufaa. Kwa hiyo tunawaacha, tutaenda kwenye uwanja wetu ambao utakuwa na nyasi halisi, ni mkubwa zaidi ya huu, nafikiri mara 2 ya huu, mara 3 ya huu hapa utakuwa hivyo, lakini utakuwa na capacity ya watu 20,000 jumlisha, na kila mtu nafikiri atakuwa anatufurahia.
Bwana, nikushukuru sana Hashim.
Shukrani kaka.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na HASHEEM IBWE. Yeye ni msemaji wa kikosi cha Azam FC kuhusiana ni mchezo ambao wametamatisha hivi leo akipata ushindi mzuri wa magoli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Sasa wanajiongezea alama, wanafikisha jumla ya alama 35 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni MC Jadu.